Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la ajira, na katika hili nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kibali cha kuajiri walimu 9,800, lakini kwenye upande wa afya kuajiri wauguzi 7,612. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupa kibali hiki. Tunaenda sasa kuajiri vijana wetu ambao wamekuwa wakisubiri ajira kwa muda mrefu. Kwa hiyo watapata fursa, lakini pia tunaenda kupunguza uhitaji wa mahitaji ya walimu na wauguzi katika maeneo yetu. Katika hili, waheshimiwa wabunge, ningependa niwaondoe wasiwasi. Mfumo wa kuomba ajira wa online kwa siku ya mwanzo, kwa sababu wanaoomba ni wengi, kumekuwa kuna changamoto ya mambo ya mtandao, lakini timu yangu inafanya kazi kwa jitihada kubwa kuhakikisha wanaoomba huduma ya kuomba kupitia mtandao inaenda vizuri. Na mimi baada ya kutoka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye eneo ambalo wanafanyia kazi kujiridhisha marekebisho haya yafanyike ili wale wanaoomba hizi ajira waweze kuomba kwa urahisi sana kupitia mtandao. Na kwenye upande wa ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, utaratibu uliopo na application ya mtandaoni imezingatia uhitaji wa ajira kwenye maeneo, kama ni upande wa wauguzi, kama ni upande wa walimu, imeangalia mahitaji ya nchi nzima. Kwa hiyo wanapoomba inapeleka pale ambapo pana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo ningependa mtuamini kwamba utaratibu uliopo unaenda kukizi maeneo ambayo yana mahitaji critical, lakini hoja ambayo tumeipata hapa ya kwamba ajira izingatie maeneo kwa maana ya wilaya, majimbo ni wazo, lakini naomba mtupe nafasi upande wa serikali tulichukue, tukaliangalie, tuangalie namna ambavyo linaweza likatekelezeka, au kama utaratibu uliopo unaweza ukaboreshwa ili kuweza kuzingatia hilo pia tutaliangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge.